Niko nasema hivi, katika shughuli hii itakapoanza kufanyika, jitokezeni vijana wenye nguvu, mje mfanye kazi ili muweze kupata nini? Pesa. Maana serikali kuleta milioni 600 hapa kujenga hii shule, tumetengeneza ajira. Lazima watu wenye nguvu zao watakuja wafanye kazi ili kusudi wajipatie nini? Pesa. Ndugu zanguni, hatukusoma, hatuna vyeti na nguvu tukose za kufanya kazi hapa. Kama hatujasoma, hatuna sifa za kuajiriwa serikalini, basi tufanye hizi kazi za nguvu ili serikali iwe imetupa nini? Ajira. Hivi tunaenda sawa sawa hapo ndugu zanguni? Lakini na wewe bosi wetu mwalimu, ambaye pesa hizi ziko kwenye mfuko wako, uwe mwaminifu, uwe unatuwaishia sasa tunapofanya kazi, ili kusudi tunapata manufaa zetu, tunaenda kula na wake zetu pamoja na wapenzi wetu.
Mimi niseme kwa niaba ya serikali, nipende kutumia fursa hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia fedha nyingi ndani ya wilaya hii ya Mbogwe. Ukiamua kuzitaja fedha ambazo zinakuja hapa na miradi iliyopo, unaweza ukataja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini tukiongelea kwa upande wa kata hii, kata ya Bunigonzi, kama walivyotangulia kusema wenzangu wote, mimi niwaambieni kata ya Bunigonzi ndani ya wilaya hii ya Mbogwe, nyinyi ndio mmepata shule ambayo ni shule bora kuliko shule zingine. Kwa sababu gani tunakwenda kusema shule bora? Fedha hizi zilivyokuja ni kwamba zinakwenda kujenga shule za mfano.
Kufika mahali hapa niona kama kazi itakuwa ngumu, lakini kwa ushirikiano wenu kazi imekuwa ni nzuri kwa muda mfupi. Naomba niwapongeze sana kwa umoja mlioonyesha, lakini pia huu ni mwanzo, ni mwanzo. Naomba niwatie moyo kwamba tutakuwa pamoja na ninyi mpaka tuhakikishe kwamba tunafikia lengo tulilokusudia. Tutakuwa na mainjinia wetu mahali hapa, lakini tutakuwa na washauri mbalimbali kutoka ofisi ya mkurugenzi, tukifanya kazi kwa kushirikiana pamoja na mkandarasi ambaye atahusika katika kujenga, kuhakikisha shule hii inakamilika kwa wakati, ili watoto wetu waweze kupata mahali pazuri pa kusomea. Ufaulu ni pamoja na kupata mazingira wezeshi ambayo yatamwezesha mtoto kufanya vizuri. Mtoto akiwa chini ya mti hawezi kufanya vizuri, mtoto akiwa amekaa juani hawezi kufanya vizuri, lakini sisi kama wazazi tuna jukumu la kutimiza wajibu wetu kwa ajili ya watoto wetu, ili hata wakifanya ndivyo sivyo wasiwe na nafasi yoyote ya kutulaumu. Naomba niwashukuru tena kwa mara nyingine kwa kazi mnayoifanya. Tumeianza, ushirikiano tulioonyesha tuendelee nao mpaka tutakapokamilisha kazi hii.
Kata hii ndo kata ya Bunigonzi na wananchi hawa wote ndo wanaoiunda kata ya Bunigonzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla sijaendelea sana, niombe nijitambulishe. Mimi naitwa Sylvester John Tugwa, diwani wa kata hii ya Bunigonzi. Huwa nawakumbusha wananchi wangu kwamba tulioanzisha kata hii tutaweka historia.
Naomba tuwe na ushirikiano kama tunaofanya huu, na tusiweze tena kupungua katika ushirikiano huu, na tutafikisha lengo ambalo tunalolitegemea hadi mpaka tufike mwisho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.